Maisha yetu sasa hivi ni ngumu. Hali ya umaskini kwenye nchi yetu imeongezeka, imekuwa ni mbaya sana. Sasa hivi tuna takribani watu milioni 70, idadi ya watu wa Tanzania milioni 70, watu milioni 26 wanaishi katika dimbwi la umaskini, umaskini wa kutupwa, umaskini wa kutokuwa na uhakika wa mlo mmoja kwa siku, umaskini wa matumizi ya chini ya shilingi 1,600 kwa siku. Mstari wa umaskini Tanzania ni mtu ambaye hawezi kutumia shilingi 1,600 kwa siku, huyo ndio umaskini. Watu milioni 26 wa Tanzania wanaishi kwenye dimbwi la umaskini. Watu wa Tabora mwaka 2020 ni Watanzania milioni 14 tu ambao walikuwa wanaishi katika dimbwi la umaskini. Sasa hivi Watanzania milioni 26 wanaishi kwenye dimbwi la umaskini. Wabunge wakiongea ndani ya bunge, mawaziri wakiongea, wakuu wa mikoa wakiongea, wakuu wa wilaya wakiongea, wanamwambia Mheshimiwa Rais, hapa Tabora umeleta mabilioni, hapa Kigoma umeleta mabilioni, hapa sijui wapi umeleta mabilioni. Lini mmewahi kuwasikia wakisema kwamba haya mabilioni yameondoa watu kadhaa kwenye umaskini? Hata siku moja hujawahi kuwasikia. Nimesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais bungeni akifunga bunge, anaeleza orodha ya miradi, anaeleza mabilioni ya fedha yametolewa kwenye ruzuku ya kilimo, anaeleza wamejenga nini, lakini hotuba nzima rais hajaeleza hata mara moja, hata sehemu moja, kwamba alikuta Watanzania maskini kadhaa, ameshusha umaskini umebaki kadhaa. Hali hii inasababishwa na sera mbovu za CCM. Mwaka 2020 kulikuwa na Watanzania masikini milioni 14. Mwaka 2025 kuna Watanzania masikini milioni 26. Watanzania milioni 12 zaidi wamekuwa maskini. Mkoa wenu wa Tabora ni miongoni mwa mikoa ambayo tunaiita ipo kwenye ukanda wa umaskini. Mkoa wa Tabora, niliwaeleza kwenye mikutano yangu mbalimbali ambayo nilipita. Mara ya mwisho nilikuwa hapa mwaka 2024. Niliwaeleza kwamba Tabora ni miongoni mwa mikoa masikini zaidi 7 hapa Tanzania. Tabora, Kigoma, Katavi, Rukwa, Simiyu, Shinyanga, Geita, Kagera. Mikoa yenye utajiri mkubwa, mikoa yenye ardhi ya kutosha, mikoa yenye mazao ya biashara, mikoa yenye madini, ndio mikoa inaongoza kwa umaskini. Hapa Tabora, katika kila watu 100 hapa Tabora, tukiwahesabu nyie hapa 100, kila 100, kila kundi la 100 katika nyie mlioko hapa, 33 leo tangu asubuhi mpaka jioni, kama wamekula ni bahati, amekula mara moja na hana hakika mpaka atakaporudi nyumbani kama atakuwa amekula. Asilimia 33 ya wakazi wa mkoa mzima wa Tabora, mkoa mkubwa kuliko mikoa yote ya Tanzania, wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Hawana uwezo wa kupata shilingi 1,600 kwa siku na kuzitumia. Kigoma asilimia 23, Simiyu asilimia 36, Geita yenye dhahabu, yenye mgodi mkubwa wa dhahabu Afrika, asilimia 40 ya watu wake wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Shinyanga asilimia 36 wanalima almasi toka mwaka 1948, asilimia 36 wanaishi kwenye chini ya mstari wa umaskini. Rukwa kule, Rukwa asilimia, yani Rukwa kule, wewe ukiwa umejiokoa na umaskini, una chance ya asilimia 70 kuporomoka kwenye umaskini. Yaani hata kama umefanya kazi, umelima mahindi, umepata pesa, umevuka mstari wa umaskini, kuna nafasi ya asilimia 70 ya wewe mwananchi wa Rukwa kuporomoka kwenye umaskini. Hiyo ndio hali ya watu wetu.
Tanzania mikoa saba hii.